Na tukisonga mbele, wanafunzi ambao hawakubahatika kupata elimu ya sekondari pamoja na wale waliopachikwa ujauzito wakiwa shuleni bado wana nafasi ya kujikwamua maishani kupitia masomo kwenye taasisi za kiufundi. Haya ni kwa mujibu wa washikadau wa elimu katika kaunti ya Bungoma katika hafla ya ufadhili wa wanafunzi kwenye taasisi ya kiufundi eneo la Kabula, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma. Takriban vijana 25 walifaidika na ufadhili huo na kujiunga na taasisi ya kiufundi ya Kabula. Kwa mengi zaidi, hii hapa taarifa yenyewe.
Ningependa kuambia wazazi nao kuwa wanafunzi wanaokuja katika chuo hiki sio wajinga vile wanaofikiria. Ni wanafunzi wanaokuja kupata ujuzi na maarifa ya kufanya vitu kwa mikono zao, na ninawaomba walete wanafunzi kwa wingi, haswa kuna wale waliowacha kusoma njiani kwa sababu ya kushindwa karo, kuna wale waliozalia nyumbani, ili wakuje tusaidiane nao hapa tuweze kuwakuza na wapate talanta zinazoweza kuwasaidia maishani mwao.
Kuna changamoto ambazo huwa tunakuwa nazo kama especially, haswa hizi vyuo ambazo zinatoka huku mashinani. Tukipata wafadhili ambao watakuja watusimame na sisi, tunaweza kusaidia watu wetu. Na maono ya shule ni kwamba tungependa kujulikana sana sana kwa at least jambo kama moja, funzo moja ambalo litaenda tutengeneze hata tuanze kupata pesa, kujitosheleza wenyewe kupata pesa ili shule iweze kujitosheleza wenyewe hata kama tunapata wafadhili wa kutusaidia.
Nataka kushukuru CEO wetu Kennedy Odede kwa huu ufadhili ambao amejitolea. Najua si rahisi, lakini tunataka kumpa shukrani, aendelee kukuza wengine watakao kuja.